Mtazamaji wa BonaTV exclusive interview, nimekutana na Snura, sexy Snura Mushi, unaweza kumuita hivyo. Ukiachana na mambo ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii, lakini kuachana na pia issue ya film, lakini sasa hivi pia tunamjua pia mwanadada Snura kama mwanamuziki na muziki ambao anaopigania kinguli nguli, muziki wa aina ya singeli, na ni mwanamke wa pekee sana ambaye anafanya hivi. Snura, kwanza mambo mzima?
Safi. Mimi niko poa kabisa na
Mimi nakuona unazidi kupendeza tu everyday, yani kadri siku zinavyozidi kwenda.
kwa hivi nilivyonenepa.
Watu wanajiuliza hapa kuna kitu gani ambacho Snura anafanya, anakula, anatumia, why still you looking good every day?
Niseme tu ukweli, mimi nimenenepa kipindi cha corona mwenzangu. Nilikuwa sifanyi kazi, nakula nalala, nakula nalala, na kuja kushtuka corona imeisha na mimi sio yule tena.
Au mahaba ya shemeji?
Mimi nadhani sababu ni hiyo.
Kweli? Okay, sawa.
Sababu mimi na kwanza nina asili ya kuwa na mwili sana. Na unajua binadamu tumeumbwa tofauti. Kuna wengine wana mshipa wa kula nikiwemo mimi.
Situambie.
Kwa hiyo ninachofanyaga ni kujimaintain ili niweze kupungua, kukaa katika mwili ambao ni mzuri. Lakini kipindi cha corona mwenzangu, na corona ile hada diet za nini? Nikagonga vya kutosha, basi nimejifumua.
Okay, sawa. Tumeweza kuona ngoma yako ambayo uliweza kuiachia na Msaga Sumu before, kabla hii mpya ambayo iliokuja na trending yake. Okay, poa. Tuongelee mpya hapa inaitwa Mkuno wa Nazi.
Ya mkuno wa nazi.
Hii ed jina lake ile wapi source yake ilipotokea la?
Ilipotokea nilitaka kutengeneza wimbo ambao utawakumbusha dada zangu, mama zangu huko nyuma. Kuna vineno ambavyo vilikuwa vinatumika kwenye nyimbo za zamani. Kijembe Kongo kampini nikutie kibanio, nimepata dereva ajuae gari yangu enda mbio. Ni maneno ambayo yalikuwepo kipindi hicho kwenye nyimbo za zamani. Kwa hiyo nikataka nitengeneze mduara fulani ambao utakuwa na maneno ya design hiyo. Ndio nikatengeneza hiyo mkuno wa nazi. Kwa hiyo mkuno wa nazi ni neno ambalo pia lipo humo ndani. Kuna bembe ya mtoto humo, nyamaza mwana kulia, usinikemee swalahe na mlaza mtoto naja. Ehe, yani maneno fulani ya kipwani, ni ngoma fulani.
Hapo hapo kwenye maneno ya kipwani. Hayo maneno unakuwa unayapataga mwenyewe Snura au kuna there's someone mshikaji mmoja hivi wa kule pwani anakuwa anakutumiaga na vitu kama hivyo?
Hapana, unajua mimi nimelelewa pia na watu wa pwani, kwa sababu mama yangu pia ni mpwani, ni mtu wa Dar es Salaam, na kama hizo nyimbo nimezijua ni kwa mdogo mdogo nazisikia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sio vya kutafuta, ni vitu navijua, ukizingatia mimi nimeishi katika maisha ya Changanyikeni. Nikisema maisha ya Changanyikeni, maisha ya Uswahilini. Kwa hiyo vitu vingi sana navijua. Ni kwamba yani unajua Uswahilini tuna makontena ya mambo mengi yamejaa, hata sijayafikia, hata robo sijafika. Kwa hiyo mimi kazi yangu kuchomoa tu, sasa hivi nije na hili. Sasa hivi naleta hili.
Wanasema Mkuno wa Nazi imekuja na baraka zake bwana. Ukiachana na ngoma yenyewe, lakini kutokana na situation ambazo zinaendelea kwenye mitandao kila siku kwamba Snura baada ya kuonekana kwamba amemsema vibaya Shilole mpaka Shilole kwenda kumchana live kwenye ule mkutano, ndo imeletea baraka hii Mkuno wa Nazi. Wewe kwako hii unaweza ukaiwekaje sawa kwamba ni kweli ngoma inazidi kutembea kwa sababu ya hii issue ambayo inaendana baina yako na Shilole?
Mimi nilikuwa na plani ya kutoa wimbo wangu tarehe 2 mwezi wa 8. Lakini kuna kitu kidogo tu kilikuwa hakijakamilika, ndio maana nikatoa tarehe 3. Ila huwezi kumzuia mtu fikra zake.
Okay. Okay, sawa. Kuhusiana na inavyoonekana hata the way interview ambazo umeshaweza kufanya before, kuna kama beef ambayo ilikuwepo kipindi hiko wakati mnaanza muziki, na tumeweza kuona hapa siku za karibuni kabla yako wewe na Shilole kulikuwa kuna issue ya Gigy Money pamoja na Nandy. Alafu kama kuna kitu tunakiona siku hizi kwenye chachu ya Bongo Flava, wasanii wa kike kupeana bifu fulani ambazo kama zinakuja juu zinawapandisha. Kwa hiyo unaona hii inaweza kukupandisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kimziki?
Mimi naamini kazi zangu ndo zinazoweza kunipandisha. Hakuna kitu kingine chochote. Najiamini katika kazi zangu kwa sababu wakati naanza mziki hakuna Mtanzania alikuwa anajua mimi naimba. Lakini ubora wa kazi yangu ya majanga, uzuri wa kazi yangu ya majanga, mvuto wa kazi yangu ya majanga iliweza kunitambulisha kwa watu kwamba mimi ni msanii naimba, na walinipokea, walinipenda, nilipata show nyingi, na kutoka hapo safari yangu ya mziki ilianza. Sidhani kama ni hayo mambo. Kwa hiyo huwaga siamini. Mimi naamini kazi bora inakupeleka sehemu yoyote.
Na kuhusiana hii issue ya Shilole siku zile baada ya kupata mic kuongea vile, sikukuona kama ulipata mic ya kupanda pale stejini. Ulipata mic siku zile kuongea?
Ni kuombe radhi kwa kweli.
Tuombe radhi hata Tanzania pia.
Kwanza niwaombe radhi wa Tanzania, kama nitakuwa nakosea basi naomba mnisamehe sana. Lakini nilishafunga ukurasa wa kuzungumzia. Nilizungumza jana na nilijikaza sana. Sipendi sana kumzungumzia mtu, na haswa kwenye media ama kwenye watu huwa sipendi, kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake. Mwingine maneno yangu yatamfanya atamuona da, sipendi kumtia mtu dosari kwa ulimi wangu. Lakini ilitokea nimejikaza, nilichokifanya jana nimefanya, nilipozungumza jana nimezungumza. Sipendi ni ili swala liendelee, maana nitakuwa kama mwanamke mwenye gubu, mwanamke nisomaliza jambo, nisokuwa na dogo, mwenye nongwa. Siko upande huo hata kidogo. Jambo likitokea liishe, maisha yaendelee. Kwa hiyo tukiwa kila siku tunazungumzia, tunazungumzia, mara sasa hatuna vitu vingine vya kufanya. Mimi nimeachia nyimbo Mkuno wa Nazi, tuongelee Mkuno wa Nazi.
Unahisi labda kuna vitisho labda vilivyotokea, bwana SNURA mkaushie issue bila ukiendelea utakufanyia hivi, au kuna watu waliokuja bwana achana nayo, au ni vipi? Ni maamuzi yako tu mwenyewe kuamua bora nikaushie issue.
Sijapata vitisho vyovyote, ila kwa akili yangu na upeo wangu na uelewa wangu nimeona si sahihi kuendelea kuongelea jambo moja kila siku. Lishaongeleka, limepita, limeisha basi. Kwa hiyo sitaki tena kuongea, kuongea, kuongea. Na ningependa hata media nyingine kama zinanisikia, basi tuzungumzie kazi, tusirudi tena tukawa tunaongelea kitu hicho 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 hicho. Jamani, hapa
Okay, SNURA, katika moja ya interview zako ambazo nimeweza kuangalia, ulikuwa unasema wewe ni mtu unapenda sana kukaa kimya. Yaani kuna vitu vinaweza vikakutokea, usiwe mtu wa kupublic wa kuongea na vitu kama hivyo. Unaweza kuongea neno gani likawa kama fundisho huenda hata kwa wasanii wa kike ambao wanapenda kuweka public mambo yao. Huenda ukiongea hili neno wajifunze kitu kutokana na issue ambayo wewe imekutokea na sasa hivi kama baada ya kuongelea kwa muda mfupi hutaki tena kuongelea. Neno gani ambalo unaweza kusema?
neno ni moja tu, waweke akiba ya maneno, hatujui kesho zetu. Basi tuwe na akiba ya maneno, tusije tukamaliza.
Basi. Ni kweli kweli SNURA, Watanzania nahisi kama bado wanasema wanahitaji kujua yale zaidi, kwa sababu kuna interview moja ambayo ulisema kwamba kuna mengi nayajua, japokuwa hili nililosema mojawapo, ila kuna mengi sana ambayo yamefanyika. Sasa Watanzania ndo hayo wanataka kuyajua. Kwa nini wanataka kuweka private?
Huwezi ukazungumza kila jambo kwenye maisha. Mwanamke ama binadamu aliyekamilika, ndio maana wanasema kuna siri, kuna kifua, kuna kila kitu. Kwa hiyo huwezi ukatoa kila kitu. Kuna vingine unatoa, kuna vingine unaachilia vinakwenda. Haina haja ya kuweka matangazo kila mmoja akajua wewe ulipitia nini, ulifanya nini, haina haja. Labda yale ya msingi ambayo unaona yanaweza kufundisha, hapo sawa, unaweza kufanya. Lakini sio kila kitu mpaka ukitoe. Yaona kwa wewe ni binadamu huna siri, uko open sasa, uko wazi yani. Usiwe wazi mtu, ya, usiwe wazi.
Okay, sawa. Na kuhusiana na mahusiano yako ambayo yamedumu kwa muda mrefu sana, ambapo hicho kitu Watanzania wanakishikiliaga sana, yani kwamba akiona kapo imekaa bila mazingizo bado wanakuwa wanaleta zile comments za tofauti. Wewe unachukuliaje comments za mashabiki na vitu kama hivyo, kuleta labda wengine huenda wanasema mtaachana au wengine bado wanasema wanawafurahia, wanawapongeza. Wewe unaongelea vipi comments za mashabiki?
Naonaga hizo, wengine wanasema mtaachana, wengine wanasema he, bado mpo. Yani wanashanga. Yani kuna vitu huwaga vinanifurahisha, huwaga nacheka sana. He, bado mpo. Sasa sikuelewa kwamba yani tulisema ni kwa muda mchache au mlitaka iwe kwa muda.
Wanaaminigi hivyo mahusiano ya mastaa, mnakaa kidogo lazima tu mtaachana. Nini siri ya kukaa muda mrefu na kuwa kimya na kuwa kwenye kudumu yani kwenye mahusiano?
Mimi kwanza kwa upande wangu ni mwanamke ambaye sipendi kuwa na idadi kubwa ya wanaume. Mpaka mwanaume naachana na wewe. Niliwahi kuachana nao, nadhani wenyewe wanajua kichwani. Yaani kweli nimeshindwa kuvumilia hapo. Lakini mimi ni mwanamke ambaye najua pia kuvumilia, kwa sababu naamini hatujakamilika. Kila binadamu ana mapungufu yake. Hakuna mkamilifu. Kwa hiyo unapoona umependana na mwenzio, mimi pia nina mapungufu yangu ambayo yeye mwenzangu anayavumilia. Kwa nini na mimi sivumilia ya kwake? Hata hao wanaoishi miaka 10, miaka 50, mabibi zetu wamekaa, mimi bibi yangu kakaa mpaka akafa na mumewe kabisa, wazee toka walipooana vijana. Anakuambia si kwamba sipitii changamoto, napitia, lakini lazima tuwe na subira, lazima tuwe na uvumilivu. Wanavumilia, maisha yanaendelea. Bibi yangu aliwahi kuniambia kitu, Mwanaume akiwa na mambo, katika mambo 10 akiwa 7 mabaya, matatu tu ndo mazuri, hapo una mtihani mkubwa tu. Lakini ukipata mwanaume ambaye ana mambo 7 mazuri, matatu mabaya, huyo anakufaa kwa sababu hakuna utakayempata mwenye 10 mazuri.
Ndio ilivyo kwa shemeji yetu.
Ana mapungufu yake.
Kwa shemeji yetu iko hivyo.
Na ndio maana niko naye, kwa sababu hata kama ana pungufu lake hakuna mkamilifu. Tunavumiliana na ndio maana mpaka leo tuko pamoja. Basi inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu, hatujui mbele yetu, lakini hakuna anayetamani labda tuachane leo au tuachane kesho, hapana. Na ndio maana tuliamua hata mahusiano pia kuyaondoa kwenye mitandao. Sasa hivi hatuna tena yale mambo sijui mara tumefanya drama zile hamna, tunaishi. Wengine ndio maana walikuwa wanahisi labda kama tumeachana kwa sababu ya kuona ile kimya. Kumbe sisi tuliamua kuishi wenyewe. Sasa mpaka hivi nyinyi labda mkiwa mmenitafuta kuniona live ndo mtamuona. Lakini unakuwa huoni, unakuwa hujui hawa wapo au hawapo.
Tunamuona pembeni hapo.
Sasa wakiona kama vile labda kaniposti ndo mtu kumbe nyinyi bado mpo. Yaani mtu anashtuka hivyo. Niliamua tu kuyatoa huko niwe na maisha yangu private, tubaki na mziki.
Au sio? Na SNURA, zile comments za watu ambazo wanasemaga mpenzi wake SNURA bwana handsome sana paka anaelekea kama kuwa kama msichana fulani sura yake. Wewe unazichukuaga vipi hizo comment?
Mimi sizichukulii vibaya kwa sababu mimi mwenyewe na mtoto wa kiume ambaye pia uaga wanamwambia hivyo. Ehe, mtoto wangu wa kiume wanamwambiaga hivyo, ana miaka 5. Wakati mwingine anaweza akakufuata akakwambia mama, mimi nimekasirika. Eti wanauliza, huyu mtoto wa kike wa kiume, mimi nakasirika. Naambia mwanangu, mwachie tu Mungu, wewe ni wa kiume. Ehe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi navichukulia kawaida tu. Unajua binadamu kuongea ni kitu cha kawaida. Mwingine anaongea kwa utani, kwa hiyo hutakiwi kupanic. Mwingine anazungumza vile utani tu, sio kwamba kwenye moyo wake amemaanisha. Kwa hiyo unalibeba tu. Mwingine anaweza akawa sawa akaongea serious, lakini ni akili yake imeishia pale. Usishindane na kila akili ya mtu. Wengine akili zimepishana, unajua. Mwingine iko hapa, mwingine iko hapa, mwingine. Sasa ukisema wewe kama uko hapa afu kashindana na mtu akili yake iko hapa, unaishusha akili yako unaileta huku.
Au sio? Hivi ndoa lini? Lakini SNURA, swali hilo linauliza sana Watanzania, ndoa lini ndoa?
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, yeye ndo anaipanga ndoa, anajua siku yangu lini, naolewa lini, saa ngapi. Basi tusubiri wakati wa Mungu
Hivi SNURA, sasa hivi una watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Mtoto wa tatu umempanga kumpata ndani ya ndoa au nje ya ndoa?
Ndo kitu ambacho natamani. Natamani nikishakuwa nimeolewa ndo nizae mtoto wa tatu na wanne.
Mbona wajuzi wa mambo wanasema sasa hivi ndo kama kuna kiujauzito fulani hivi cha miezi kadhaa.
Nyie jamani.
Karantini imefanya mambo.
Yaani hapo ndo ninapochoka. Nyie mmeiona wapi? Maana na mimi niwaulize, mmeiona wapi?
Wajuzi wanakutana na wewe wanajua.
Wajuzi wananionaje mimi wakanihisi hivyo?
SNURA wajifungia ndani tu muda wote.
Ngoja nikwambie. Kuna kipindi hivyo hivyo nilizushiwa. Mwisho wa siku wakashangaa miezi 9 imefika hakuna mtoto. Imefika mpaka miezi 20.
Wanasema lisemwalo laja.
Asa mbona halikuja kipindi kile?
Wenda sasa hivi.
Au wapi, hamna kitu kama hicho bado. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu anijalie nikishaingia kwenye ndoa niongeze mtoto wangu wa 3 na wa 4. Ikibidi hata na wa 5 si mbaya.
Wacha.
Mimi si mwanamke jamani. Mimi nataka niwe na watoto.
Hivi mtoto wako ikatokea labda mtoto wako wa kike huenda baadaye hapo kaja kuwa mama mtu mzima na vitu kama hivyo. Alafu akwambia mama, nimepata mume lakini nataka niolewe mke wa tatu. Wewe kwako itakuwaje kama mama?
Yaani nampa baraka zote.
Wewe iko fresh kuolewa na mke wa tatu?
Ngoja nikwambie kitu. Ndoa tumeipata wapi? Swala la ndoa tumelipata wapi? Tumelipata kwenye vitabu vyetu vya dini. Si ndio vinakataa zina, vinatuamrisha kuoana? Na sheria za ndoa zipo kule. Mwenyezi Mungu ameshatupangia kwamba mwanaume ana uwezo wa kuoa mpaka wake wanne. Sasa unapopinga wewe usiolewe mke wa pili, wa tatu ama wanne, umekiuka sheria ya dini yako inavyotaka. Sasa je, unaingia kwenye ndoa ya nini? Unachagua. Kwa nini uwe na masharti wewe wakati Mwenyezi Mungu tayari ameshatupangia sisi tunaolewa watatu, tunaolewa wanne, tunaolewa wawili, Sasa mimi kwangu sio kitu cha ajabu, ni kitu cha kawaida kwa sababu dini yetu inasema hivyo. Na mimi mwanangu namlea katika misingi. Nina uhakika 100% na ninamuomba Allah anijalie aje kuwa na moyo kama wangu. Sio eti kataka kuolewa mke wa tatu wa pili akatae. Ni sheria ya dini yetu inaruhusu. Mimi naolewa wawili, watatu, wanne naolewa.
Wacha wewe.
Kabisa yani.
Sikia kuna mtu anaguna.
Yaani naolewa bila shida.
Fresh kabisa.
Naolewa bila shida.
Bwana, mimi naomba nikushukuru sana.
Bishe, kwa nini nibishane na Mwenyezi Mungu? Hey, kama anafuata sheria nikakubali kuolewa, mwanaume akaja akapiga goti, akafuata sheria zote zinazotakiwa, akanioa, kwa nini hiyo niikatae? Alafu kuna baraka kubwa sana unajua kwa mwanamke ambaye anakubali kuolewa hivyo.
Kuolewa mke wa tatu au wa pili au wa nne kuna baraka zake.
Kabisa. Kabisa.
Baraka gani bwana Snura?
Haki ya Mungu nakwambia.
Hebu nieleweshe basi kidogo, sikute mimi elimu hiyo sina.
Yaani kuna baraka zake kwa Mwenyezi Mungu. Kwa kitendo tu cha wewe kukubaliana mume wako aoe watatu. Au kwa mfano mimi ndo nimekuwa wa kwanza. Mimi sikatai mume wangu kuongeza mume mwingine wa pili au wa tatu.
Usiniambie Snura.
Namruhusu kabisa. Kuna kitu na chuma pale. Nikwambie kitu, hizi njia tu tunapita kakaangu. Hatujui kesho yetu. Leo tuko hapa, kesho unasikia huyu kadondoka, kaondoka. Kule ndo kwenye makazi yetu ya milele. Sasa vitu kama hivyo, daraja kama hilo unalikataa vipi? Hii ni njia tu. Unakataa leo usiolewe mke wa pili, mke wa tatu, ukaacha daraja kubwa kama hilo, kesho umedondoka. Ukuondoka na chochote, basi at least uchume angalau huku kidogo, huku umefanya zuri hili, huku umefanya zuri hili. Basi inshallah Mwenyezi Mungu siku ya hesabu na wewe kidogo unakuwemo kwa waliokuwemo. Kulikoni wewe sasa ndo engo zote haupo.
Hebu washauri kitu wale wadada ambao huwa wanapataga bahati za kuolewa, kupata bahati labda kutaka kuolewa mke wa pili, wa tatu, lakini wanazivimbia kwa sababu nitaenda kuwa mke wa pili, wa tatu kule. Mwambie neno moja tu Snura.
Unajua wanawake tuna kitu kimoja, tunapenda kumiliki peke yetu sana. Unakataa mume wako asioe, unakubali mume wako akaweke mchepuko nje. Si bora mjuane, pressure za nini? Maana kama humjui ndio hivyo utaanza kupigana, nimesikia sijui hizo zote pressure za nini? Mwanaume mpaka ameamua yeye kuongeza, anatengeneza stara. Basi na wewe usikatae ile stara. Kwa nini uikatae? Unataka wewe na michepuko huko nje.
Sema Snura, abilia chunga mzigo wako. Brother naelekea ana wivu sana. Shemeji yetu.
Hey! Yeah!
Brother, samahani bwana, nakuomba bwana kidogo tuje tuongee na Watanzania. Maana yake haiwezekani.
Ana nini?
Ana wivu.
Hey! Hamna neno lingine la kupandisha daraja ya wivu.
Yaani kwamba wivu iwe zaidi yake.
Zaidi yake, kwa sababu hilo halimtoshi.
Wivu ukitaka kuliongezea liwe lina thamani, yani kwamba izidi kupitiliza wivu, tunaweza kulita neno gani hapo?
Mapenzi.
Mapenzi.
Yeah.
Brother
Wivu ndo mapenzi, hamna mapenzi bila wivu.
anaambiwa una wivu sana brother.
Sio sana. Yeye mwenyewe ana wivu. Yaani sio kama hamna mtu ambaye ana wivu. Yaani haiwezekani mimi hapa niko hapa kwenye interview sasa hivi simu yangu iite, alafu nijifanye kama naikata. Inabidi nipokee huku mnaniangalia.
Hivyo vitu ushakutana navyo sana hivyo.
Kabisa kabisa. Kila mtu ana wivu kwenye mapenzi.
Ndio.
Umeshaelewa? Ila tu kuna level fulani hivi. Yeah.
Mdogo wako bwana, mimi nahangaika sana kwenye mahusiano, situlii. Sijui tatizo langu nini. Hem, nishauri kitu. Mimi kijana nataka kutulia kwenye mahusiano. Wewe kwenye mahusiano yako tumekuona muda mrefu sana. Hem, niambie kitu gani unaweza kutushauri mimi hata kijana yule ambaye anakuangalia.
Oh, ongeza madegeshe tu.
Unasema? Madegeshi.
Ongeza madegeshe tu. Ufundi mwingi basi.
Kweli.
Yani kichwa chako kiwe timamu na kichwa chako kiwe imara. Sijui umenielewa hapo au?
Hilo madegeshi hapo kidogo ndo nalidefine.
Kichwa chako kitumie vizuri, uwaze mambo mazuri kwenye mapenzi na kichwa chako pia kiwe imara. Ndio hivyo hivyo, wewe nielewe tu.
Hivi nikikuuliza kwamba kitu gani ambacho Snura huwa anakumizaga sana kichwa, huenda labda huwa unamwambia asikifanye hicho kitu lakini still anakipenda, au kutokana na wewe uwepo wako umekifanya hicho kitu sasa hivi akifanyi, huenda before alikuwa anakifanya kile kitu gani?
Kitu ambacho sipendi ni kwamba hata ukiangalia interview zake za zamani Snura, utaona kabisa alikuwa anakaa labda kichwa wazi, umeshaelewa eh? Lakini angalia kafanya interview nyingi sana hapo, umeziona hizo. Kama kuna interview hata moja upo kichwa wazi nifuate.
Okay.
Yeah.
Kwa brother kidogo kwenye dini dini huko umeka smart kidogo na vitu kama hivyo unamrudisha kwenye reli.
Kabisa kabisa. Si yani nipo, kuna muda wa kazi, kuna muda, lakini kuna muda ambao upo tu, upo idle tu. Inatoka kidogo ukae kwenye mstari.
Hata zile fujo fujo siku hizi da Snura tumuoni zile mambo ya chura chura sijui na vitu gani, siku hizi kidogo unaona watu tuli tunajiuliza sasa ndo shemeji hapa ndo anafanya mambo au ni yeye mwenyewe kaamua kuchange?
Unajua Snura anafanya vitu lakini kama kwenye moyo wake kuna Mungu, unajua eh? Kuna mtu mwingine anafanya lakini hawazi. Lakini Snura ni mtu wa kwenda lakini baadaye anajirudi. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo yani ni yule mtu ambaye hawezi kufanya yani akajiachia sana.
Hata kwenye kuongea yake sio unaona kabisa ana Mungu ndani yake. Umeshaelewa? Kwa hiyo na imani pia ipo siku ambayo mambo ambayo ulikuwa unazungumzia hautayaona kabisa. Yeah, atakuwa ni mtu mwingine kabisa. Kabisa.
Huenda watu wakaenda kugombea ubunge na vitu kama hivyo kabisa.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Na lile tukio la baada ya Shilole kumsema pale live kwenye stage pale. First time ambapo unaona kitu gani ambacho ulifikiria kichwani, au kuna baada ya kumpigia simu huenda Snura, kitu gani ulimwambia cha kwanza kabisa?
Kitu nilichoambia cha kwanza awe strong kwanza.
Wewe yale maneno ulikuwa unachukulia ni amepatia au amezingua, au na wewe mwenyewe ulielewa kwa upande gani?
Nani sasa?
Aliosikika dada Snura ameyasema.
Hajasema sasa, siwezi kusema kitu ambacho hajasema nitasemaje nini? Hajasema kabisa.
Watu kusema shishi katunga lile neno.
Awe kama kuna sehemu umesikia amesema hivyo ilete. Ukileta sawa, lakini kama ni hizi interview ambazo amefanya nyuma kipindi kile hakusema hicho kitu. Ila tu labda upande wa Shishi aliona sehemu interview labda teaser hivi, umeshaelewa? Sababu nyewe pia online mna matatizo, mnajua mnakatakata sana vitu. Yaani mnaweza mtu akaongea vitu vingi, katoa neno moja pap. Bas, kwa hicho hicho labda alipita nacho, hakufungua ndani akaangalia vizuri. Yeah.
Wewe neno gani ambalo ulimshauri kuachana na kumwambia atulie labda dada Snura? Jingine zaidi la kumjenga, la kumuelimisha labda Snura.
Kumjenga nani sasa?
Kwa sababu Snura sasa hivi ameonekana ni mtu ambaye hataki tena kuliongelea hilo swala.
Snura nisemeje, unajua? Ushawahi kununua, yani ushawahi kununua nyumba ambayo ipo ina kila kitu imekamilika. Mimi siwezi kusema ninamjenga Snura. Yaani labda yeye anijenge mimi sababu yuko perfect. Unajua mtu ambaye yuko perfect. Nadhani watu sasa hivi ndio wanaanza kuelewa kwa nini nampenda, kwa nini Snura. Unajua mtu ukimchukulia kwa picha ya nje unamwona kabisa huyu mtu mtu gani. Ndio kuna mtu kabisa unaona ana comment anasema siamini kama una upeo huo. Kwa hiyo Snura ni mtu ambaye yuko perfect. Nikisema namjenga ni uongo. Simjengi. Labda yeye ndo anijenge mimi.
Hivi ni tabia gani ambayo nikwambia uniibie siri ambayo unaipenda kutoka kwa dada Snura? Ni tabia gani?
Busara.
Busara. Nyingine?
Nyingine madegeshe.
Bwana, huyo ni mshikaji wake na dada Snura, na kama unavyojua mahusiano yako moto yamedumu kwa muda mrefu sana. Lakini kuhusiana na issue kubwa ambayo inaendelea baina ya Shilole pamoja na dada Snura, yeye mwanadada Snura amesema ameifuta kabisa, na issue iliyokuwa hivyo ilikuwa ikisemekana hajawahi kusema na vitu kama hivyo. Mimi ni Twitch kutokea Bona TV, na imani kwa leo nilikuletea leo hapa utakuwa umeenjoy. Till next time mwanangu, usisahau kusubscribe na kuswitch on your kengele ili kupata notification na kuwa kwanza kupata updates. Ama.